Yes, hii ni habari kubwa kutokea pale 254 Kenya, ambapo mchekeshaji na mwanaharakati kutokea nchini Kenya Eric Omondi amekamatwa baada ya kufanya maandamano ya kupinga mswada wa fedha nje ya bunge la nchini Kenya. Sijui unanielewa. So hii imekuwa ni habari kubwa kweli kutokea pale nchini Kenya, while hii video ambayo unaiona hapo sasa hivi kwenye screen yako ikiwa imetapakaa kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Lakini pia comment za watu wengi kwenye sehemu ya comment section hapa wamekuwa wakimpongeza sana Eric Omondi. Well, so nikisoma comment za watu ambao wamecomment hapa, huyu anasema hivi, ujue Omondi watu hawamuelewi tu, lakini Omondi ni mwanaharakati sana pamoja na career yake. Sema kuna cha kujifunza kwa polisi wetu jamani, hawapigi hata kidogo. Yaani yuko mikononi mwa polisi na bado anaongea. Kenya wana demokrasia sana, big up. Huyu mwingine anasema hii ndo kitu ambacho kinachotakiwa, wasanii wetu wa Tanzania kutokuja kumsifia mama, hawa criticize mambo kama haya. So hizo ni baadhi ya comment kupitia katika page ya Eric Omondi yeye mwenyewe. So of course hii si mara ya kwanza Eric Omondi kukamatwa na jeshi la polisi kuhusiana na hizi issue za maandamano, na it has been a while sasa hivi amekuwa ni mwanaharakati ambaye akipinga juhudi mbalimbali za serikali katika unyonyaji wa wananchi, kwa sababu ukisoma hapa mabango, mwingine anasema, mwingine ameandikwa kwamba justice, mwingine ameandika Mama Mboga Revolution, nyingine limeandikwa wabunge wasaliti, mwingine ameandika Finance Bill 2024, sijui unaendelea. So hizi ni harakati za Eric Omondi za muda mrefu kidogo kuhusiana na kulipigania hilo taifa la Kenya. Una maoni gani kuhusiana na hiyo issue? Tuambie hapo sehemu ya comment, mimi nitazungusha hiyo.
Aje bro. Poa sana. Mimi ni nini?
Leo naingia parliament. Wacha nitetee wamama. Leta speaker tukubebe.